Taifa la Tanzania limepata pengo na pigo kubwa kufuatia kufariki dunia kwa aliyewahi kuwa kiongozi wa ngazi za juu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia amewahi kuwa spika wa bunge la tisa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewahi kuwa mbunge na pia amewahi kuwa waziri katika nyakati tofauti, Samuel Sitta. Na kwa upande wa baadhi ya viongozi waliokuwa wakifanya naye kazi kwa karibu, kwa upande wake Ummy Mwalimu, yeye ameposti na kusema kuwa RIP Samuel Sitta, former Speaker of the National Assembly, you shall be missed. Pole sana Mama Sitta. Kwa upande wake yeye anampa pole zaidi mjane wa marehemu Mama Margaret Sitta. Lakini pia kwa upande wa kiongozi mwingine wa ngazi za juu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Kigwangalla, ambaye yeye pia ni waziri, ameposti na kusema kuwa I am shocked with the news of the mess of my mentor role model Mzee Samuel Sitta, RIP, may God bless you where you deserve. Hizo zikiendelea kuonyesha jinsi gani ambavyo Samuel Sitta alikuwa akifanya kazi na kuwa mfano na role model wa watu wengi, kama vile ambavyo Dr. Kigwangalla ameposti na kusema hivyo. Lakini pia habari nyingine zikiendelea kutuonesha na kutuambia kuwa Samuel Sitta wakati alipokuwa anaumwa kabla au wakati alipokuwa akipelekwa Ujerumani, alipata pia baraka au aliweza kuonana na kutembelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na walikuwa wakicheka kwa furaha kabisa. Yote haya yanaonyesha jinsi gani ambavyo mchango wa Samuel Sitta ulikuwa ukitambuliwa hata na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5. Lakini pia posti nyingine ni ikimuonesha makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa akizungumza na spika mstaafu Samuel Sitta alipomtembelea kumjulia hali jijini Dar es Salaam. Yote haya yanaonyesha jinsi gani ambavyo Samuel Sitta alikuwa mtu wa watu mpaka kufikia hatua ya makamu wa rais kuamua kumtembelea na kumjulia hali. Lakini pia kwa upande wa vyanzo vingine mbalimbali ni kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa naye pia alifanikiwa kuzungumza na marehemu Samuel Sitta enzi za uhai wake alipokwenda kumtembelea, alipokuwa yeye pamoja na mkewe Margaret Sitta ili kumjulia hali. Habari picha zikiwaonesha wakifurahi kabisa alipofika Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenda kumtembelea na kumjulia hali Samuel Sitta, pamoja na mengine mengi. Lakini hii hapa ni habari picha ya muhimu kabisa iliyokuwa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli pamoja na aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 9, Samuel Sitta, ambaye kwa sasa ni marehemu, walipokuwa wakifanya maombi mara baada ya mazungumzo yao. Na huo ndio mwisho wa habari ambazo nimezichagua kukupa kutoka kwa posti za viongozi mbalimbali walizoposti mara baada ya kupata taarifa za msiba wa Samuel Sitta. Sina la ziada mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Kwa mengi zaidi endelea kuwa nasi mwanzo mwisho. Kama ulikuwa haujasubscribe, subscribe sasa ili uwe umejiunga kwenye familia ya kidigitali kutokea hapa Jumba la Habari. Bye bye.
Ni rahisi mno kujiunga nasi. Fuata hatua tatu nyepesi. Kwanza, download application ya YouTube katika simu yako. Hatua ya pili, tafuta Global TV Online, na hatua ya mwisho, bonyeza subscribe. Utakuwa wa kwanza kupokea video zote za matukio kutoka kwetu. Ni hivyo tu. Global TV, tembea nasi kiganjani mwako.